Kiwanda cha RAHABU Rice Milling kilichopo katikati ya kijiji cha Sonyanga kilichopo katika wilaya ya Mbarali. Hebu naomba leo tuweze kusikiliza wadau wanazungumziaje uwekezaji huu mkubwa uliofanyika katika jiji la Mbeya. Karibu.
Mimi naitwa Mchungaji Anyosisye Mwiteleke wa kanisa la EAGT hapa Nsonyanga katika kijiji cha Nsonyanga, na nimekuwepo kwa muda wa miaka 3 katika utumishi wangu, lakini ninamshukuru Mungu sana kwamba katika utumishi wangu Mungu amenijalia kunitunukia kuwa na urafiki wa karibu na kampuni ya Rahabu Logistics Company ambayo kwa kweli walinitembelea siku moja kama mwenye kampuni Benjamin Mwandete alipoangalia jengo lilivyo, basi akaona kwamba ngoja apeleke maombi kwenye kampuni hii ya Rahabu, ambayo sasa baadaye tukakuta wametuletea msaada wa kutupigilia jengo hili la kanisa letu la EAGT. Kwa hiyo tumejisikia furaha na amani kumshukuru Mungu pia na kuishukuru kampuni ya Rahabu Logistics Company ambayo kwa kweli imetupelekea pakubwa sana, sehemu ambayo hatukutegemea kwamba tungeweza kuijenga jengo hili, lakini kampuni hii imeweza kutuwezesha hata tumeweza kufikia malengo ambayo sasa kwa sehemu iliyobakia tunaweza kujimudu kanisa hata tukaendelea. Kwa hiyo ninaishukuru sana kampuni ya Rahabu Logistics Company ambayo imetusaidia pakubwa, na kwa kweli sikutegemea katika utumishi wangu nipotoka sehemu nikotokea kuja hapa Nsonyanga, nikawa kwa muda wa miaka 3 ndipo ikaonekana kama Mungu amemleta huyu mtumishi wa Mungu ndugu Benjamin Mwandete ambaye yuko kwenye kampuni ya Rahabu Logistics Company. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kampuni hii ambayo imetuwezesha tulipokuwa tunajimudu wenyewe tukafikia sehemu ya kwamba gharama ambayo ilikuwepo ilikuwa kubwa sana, pengine tungejenga kwa miaka 3, lakini tunashukuru kwamba kampuni iliweza kutusaidia pakubwa na tukajenga kwa muda wa miezi 3.